Kumbuka ilikuwa mwaka 2021, nilikuwa katika shule ya Ihsani kama mwajiriwa. Niliajiriwa mwaka 2020, lakini kufika mwaka 2021 ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu ya kuanzisha biashara ya ushonaji. Baada ya kuajiriwa pale mwaka 2020, uvaaji wangu mimi ulikuwa ni official, maana kitaalamu nilikuwa smart muda wote, ni suti, nikaunda suti pamoja na suti za koti. Kwa hiyo muda wote watu wakawa wanapenda namna ninavyovaa, nakuwa na muonekano mzuri na vitu kama hivyo. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri kwangu, miaka miwili nyuma, kuanzia mwaka 2019, pale shuleni kwetu walikuwa wakiwachukua mafundi mbalimbali kwa ajili ya kuja kushona suti kwa ajili ya graduation, siku za graduation kwa watoto wa kiume pamoja na wafanyakazi. Kwa hiyo kila fundi kwa kuanzia 2019 alikuwa kila akishona basi anakuwa na kasoro nyingi, anaharibu nguo za watoto na zingine za wafanyakazi. Kwa hiyo kila mwaka akawa anabadilisha fundi. Fika mwaka 2021 wakaniambia, mimi huwa nilikuwa sishoni kwa wale mafundi ambao walikuwa wanashona wao wa shule. Mimi nilikuwa nashona kwa fundi wangu ambaye ananidesign katika mavazi yangu ambayo nakuwa nayo kazini siku zote. Wakaniambia, mbona wewe kila siku unapendeza na hujawahi kuharibiwa nguo, wewe fundi wako ni yupi? Nikamwambia fundi wangu yupo, na fundi wangu alikuwa mkoani, yeye ana vipimo vyangu, mimi namtumia vitambaa, yeye ananishonea. Sasa wakasema tunaweza kufanya naye kazi, nikamwambia inawezekana. Kwa hiyo mimi nikamuita fundi wangu nikamweleza, akaja, mimi nikampa mtaji. Yeye ni mjuzi, ni ndugu yangu, anayejua kushona vizuri, ni fundi mzuri sana. Kwa hiyo nilivyompa mtaji, yeye akaweka skills ya kwake, mimi nikatoa pesa zangu, tukafanya kazi. Kwa mara ya kwanza tukafanya kazi nzuri sana, watu wakapenda, na kuanzia hapo ndo nikaona basi ipo haja ya mimi kuanzisha hii biashara, kwa maana ya kushirikiana na mwenzangu, yeye ana skills za ushonaji na mimi kwa kutia mtaji wa pesa tunaweza kufanya kazi kama hii. Kwa hiyo hapo ndo safari yetu ilianza, tukashona nguo za graduation kwa mwaka 2021, 2022, 2023 na 2024, na baadaye kupata tenda ya kushona suti za shule, kwa sababu shuleni kwetu sisi wanafunzi wanavaa suti. Kwa hiyo tukawa tunashona na baadhi ya uniform kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo ilikuwa safari yangu. Jina langu ni Hudhaifa Hassan, ni mhasibu professional na ndio mwanzilishi wa biashara ya ushonaji ambayo kampuni yangu inaitwa Zurafa Suit Design, ipo Magomeni, mtaa wa Idrisa. Leo nimechagua kuwapresentia topic inayosema Attire for Success, mavazi na uvaaji na mafanikio. Namna gani tunatakiwa tuzingatie kwenye mavazi na namna gani mavazi yanaweza kutupelekea tukapata mafanikio. Sawa sawa. You can have anything you want in life if you dress for it. Kitu chochote kile unachokitaka kama utaamua kukivalia, basi uwezekano wa kukipata upo. Ukitaka kuwa shekhe, basi mwanao, kama mwanao anataka kuwa shekhe, akiwa anavaa mavazi ya ushehe na anasoma, lakini yale mavazi anayovaa yana muonekano wake unaonekana ni wa kishehe, basi atakuwa shekhe. Ukiwa ni mtu wa michezo, mavazi yako yakiwa yanaendana na michezo, basi utakuwa na michezo mzuri, utakuwa professional kwenye mambo ya michezo na unavaa kitaalamu. Ukiwa ni mtu wa siasa na official, unavaa suti kama hivi, shati, suruali ya kitambaa safi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona ukidress for it unaweza kukipata. Yapo mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuyazingatia katika mavazi na yanasaidia, na kuna baadhi ya mambo pia tunayapata kwa kuvaa vizuri. The first impression matter. Hii ni ule muonekano wa mtu, the way alivyovaa, muonekano wa mwanzo anapokutana na watu. Watu wengi wanapenda mtu kwa ule muonekano wake wa mwanzo. Leo hii mimi na wewe tunaweza tukakutana kwenye interview, lakini ule muonekano wa mwanzo, wale watu wanaofanyia interview, the way mimi nilivyovaa na wewe ulivyovaa, wanaweza kusema huyu kweli yuko serious na jambo lake, kwenye vichwa tu vya kwao. Na hata tutakapomaliza interview, wanapoanza kujadili, wanaweza kusema lakini unaonekana yuko serious na kazi, kulingana tu na ule uvaaji. Lakini si rahisi pia watu kukusahau kulingana na ule muonekano wako. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi tunatakiwa kukizingatia unapoenda kufanya jambo lako, basi hakikisha muonekano wako uwe ni wenye kuwaathiri watu zaidi na zaidi. Lakini pia impact on networking and opportunities. Kupitia mavazi pia tunaweza kufaidika na kufanikiwa kwa kupata opportunity mbalimbali na kufanya networking. Leo hii ukienda kwenye occasion yoyote ile au event yoyote, unaweza ukakutana na watu mbalimbali, watu wakubwa kwa wadhifa, kielimu, lakini kulingana na mavazi yako unaweza ukawafesi na wakakusikiliza wakakupa ile time. Lakini mavazi yako ukiwa hujavaa kitaalamu, ni ngumu wao kukupa muda hata kukusikiliza. Unaweza ukamsalimia mtu, baada ya salamu asikupe huo muda wa kukusikiliza, lakini kulingana na wewe ulivyovaa official kitaalamu, the way utakavyomsalimia tu mtu ni rahisi yeye kukupa muda, kukukubali na kukusikiliza kitu gani unataka useme, ukauza sera zako, automatic unakuwa umetengeneza networking na ukapata opportunity mbalimbali. Lakini kutokana na wewe ulivyovaa, basi unaweza ukapoteza opportunity mbalimbali na mwisho wa siku na networking yenyewe usiipate. Lakini mavazi pia yana boost confidence. Mtu akivaa kitaalamu automatic anakuwa na confidence. For example, unapokuwa kwenye interview, unapoenda unafanyiwa interview, unaulizwa maswali, the way tu ulivyovaa na wale watu wanaokufanyia interview walivyovaa, yani wewe unaweza ukawa unapata confidence ya kujibu maswali kulingana na wale watu walivyovaa kama mnafanana. Lakini pia kwenye presentation, umeenda kupresent sehemu, the way ulivyovaa ukakutana na watu ambao hukutegemea kuwakuta, labda ni wakubwa kiwadhifa, kielimu, lakini kutokana na wewe mavazi yako uliyovaa ni ya heshima na ya kitaalamu, automatic utakuwa comfortable na utakuwa na confidence ya kupresent kitu chochote. Kwa hiyo confidence inakuwa boosted na mavazi yako, ule muonekano wako ambao unaokuwa umeuvaa. Lakini jambo jingine ni respect. Mavazi yanaongeza value na heshima kwa mtu. Mimi na wewe tunaweza kuongozana sehemu, mimi labda nimevaa vya ajabu bila kuzingatia eneo husika tunalokwenda, na wewe umevaa kitaalamu. Nafika sehemu, kwanza mnapofika kwa wale security wanavyowapokea, hata kama yule aliovaa kitaalamu ana umri mdogo na elimu yake pia ni ndogo, wewe ambaye hujavaa kitaalamu una umri mkubwa na elimu yako kubwa, lakini mapokezi yenu yanaweza akawa tofauti. Utaona tu wale walinzi wanapokuambia sasa hizi kiongozi, tukusaidie nini? Lakini wewe ambaye hujazingatia mavazi yako, hujapangilia mavazi yako, umevaa ili mradi, basi utaona anakuuliza unaenda wapi na vitu kama hivyo na lugha kama hizo, na tunaziona. Au mfano mzuri, leo tuko barabarani tunaendesha vyombo vya moto, tukasimamishwa na traffic. The way ulivyovaa ule muonekano, utamuona yule traffic, yule askari anavyokuja kuzungumza na wewe, na ukiwa kwenye muonekano wa kawaida, sio wa kitaalamu, utamuona lugha ambayo anayokuwa anazungumza. Sawa sawa. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu, lakini pia for example walimu au makazini, hata kwa mtu ambaye sio mwalimu, umevaa modo, anakuja mgeni, yeye kavaa heshima, ushanifahamu eh? Amevaa suti yake safi, the way anavyokuja wewe unamhudumia, ile heshima kwako wewe ni ndogo ukilinganisha na wewe ukiwa umevaa kama yeye. Sawa sawa eh? Au wanafunzi kwa mwalimu, mwalimu kavaa modo, kavaa kijinsi kimebanabana, anafundisha, na yule mwalimu ambaye amevaa suruali yake safi smart na shati kachomekea, au kavaa suti kaunda suti au suti ya koti, hamwezi kuwa sawasawa katika heshima. Kwa hiyo mavazi yanaongeza heshima, kwa hiyo tuzingatie. Lakini dress code in different environment and occasion. Hii mavazi yako aina tofauti tofauti. Kwa hiyo Unatakiwa kuzingatia unapokwenda katika occasion husika au event husika, hakikisha kuzingatia ile hadhira ni hadhira ya aina gani. Kwa mfano, mimi nakwenda mazoezini, siwezi kuvaa jinsi, natakiwa nivae mavazi ambayo yanaendana na lile jambo husika. Na hata kama mimi mfano, mimi ni trainer kwa masuala ya mazoezi, naenda kuwa train watu, nimevaa jinsi, automatically wale wanaona mimi siko serious. Lakini umevaa mavazi yanayoendana na ile jambo unaloenda kulifanya, wanakuona ah, huyu anajua anachokuja kukifanya. Sawa sawa. Lakini natoa mfano mmoja, wapo baadhi ya viongozi wetu hapa wakubwa tu, miaka ya nyuma kulikuwa kuna event, wakawa wanaenda kumwalika mgeni rasmi ambaye alikuwa mmoja ya waziri anayetoka kwenye chini ya ofisi ya waziri mkuu. Inabidi wapeleke barua pale Magogoni kwenye ofisi ya waziri mkuu. Walikuwa watatu. Walipofika pale waliruhusiwa kuingia wawili, mmoja alibaki nje. Yaani mtu mkubwa tunamfahamu. Kwa nini? Yeye alikuwa amevaa t-shirt. Wenzake wawili, mmoja alivaa suti na mwingine alivaa suruali na shati. Kwa yule mmoja alizuiwa, yule hakuzingatia anaenda kwenye mazingira ya aina gani na pale unatakiwa uweje. Kwa hiyo yeye hakufanikiwa, aliwasubiri wenzake, waliingia wakatoa hiyo mwaliko, wakatoka wakamkuta, wakaondoka. Lakini bungeni, unapoenda bungeni lazima kuna mavazi maalumu uyavae. Ukienda umejivalia hutoweza kuingia bungeni. Kama wapo walioingia bungeni wanajua. Sawa sawa. Unakwenda bichi, kuna mavazi huwezi kuyavaa. Unakwenda shamba, huwezi kuvaa suti. Lazima yapo mavazi unatakiwa uyavae. Attention to detail in discipline. Hii tunasisitiza ule ukamilifu, kukamilisha jambo. Kama umeamua kuvaa suti, basi lile vazi la suti unatakiwa ulivae kama linavyotakikana kuvaa kwa heshima. Sio unavaa suti unavaa na masendeu chini, unavaa suti unavaa na viatu vya mgambo, unavaa kanzu labda na viatu ambavyo sio vya kuvalia kanzu. Sawa sawa. Kwa hiyo unatakiwa uvae ile professional. Lakini unaona leo hawa walivyovaa, yani hawajatimiliza. Unaona yule kavaa suruali ya kitambaa, shati, tai na buti, yani unaona ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo tunapokuwa tunavaa au tunakwenda sehemu, tunashauriwa pia, kama unaweza ni bora ukawa na designer. Sisi alhamdulillah kwenye ofisi yetu ukija tunakushauri, tuna design na kuangalia ulivyo, tunakushauri bwana, wewe unaweza kuvaa kitambaa moja mbili tatu cha rangi moja mbili tatu, kinakufaa na kitakupendeza. Kwa ukitusikiliza, kwa tunatoa na ushauri pia, sio kushona. Katika stori yangu ya mwanzo nilitoa ya shule ya Ihsani, baada ya kupata kazi, kazi ya kwanza niliyoifanya ya graduation ilikuwa ni hii, kuwashonea hawa wanafunzi suti. Mwaka unaofuata 2022 nilikuja kuwashonea hawa wanafunzi ni suti hizi. 2023 niliwashonea hawa suti hizi. 2024 mwaka jana niliwashonea hawa pamoja na mwalimu wao mkuu. Lakini tumekuwa tukiwashonea watu mbalimbali katika ofisi yetu. Miongoni mwao ni wabunge. Huyu ni mbunge kutoka Zanzibar, tulimshonea. Wakurugenzi, hii ni suti ambayo tumeshona wenyewe pamoja na hii ya mkuu wa shule. Lakini tunaona wapo baadhi ya viongozi hata wanapoenda kwa marais, kuonana na marais, wamekuja kwetu tukiwashonea. Huyu ni Sheikh Yasir na hii suti tumemshonea sisi. Hao ni vijana wakiwa wanaenda kwenye sherehe tumewashonea suti hizi sisi. Lakini picha hii pia ni baadhi ya viongozi, suti watu watatu tumewashonea katika ofisi yetu ambayo ilikuwa ni katika ubalozi wa Japani. Lakini tunaona suti, ukivaa suti na kitaalamu, hata viongozi wakubwa ni rahisi kukupa nafasi wewe ukapiga picha, mkafanya mazungumzo kama nilivyokuwa nasema. Kwa hiyo hawa wote ni viongozi na ni makanali wakubwa na ni masio wa kambi. Lakini tunashona tofauti na suti, tunashona design mbalimbali.
Hii tumeishona sisi. Hawa ni madereva mabaharia. Hii ni suti ambayo mtu anaweza kuendea kwenye sherehe, tumeshona sisi. Lakini hii ni kanzu ile msikitini, na hii pia tumeweza kuishona sisi. Sawa. Nenda haraka haraka tunamalizia. Lakini hizi ni casual tu kama za Kinigeria tumezishona sisi. Hizi za wanafunzi, hizi ni kaunda, na ya mwisho ni hizi kaunda. Hii ni kaunda shati na hii ni kaunda koti. Wapo baadhi ya watu walikuwa wakiniuliza utofauti wa kaunda, unatuambia una kaunda shati na kaunda koti inakuwaje? Kaunda shati ni kama hii ambayo bega lake inakuwa sio la koti, lakini kaunda koti inakuwa ni bega ambalo hizi suti zote tumezishona sisi. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni. Na hii ndo kampuni yetu inaitwa Zurafa Suit Design. Shukrani.